Habari, naitwa Aisha Salim Buheti, ni msanii lakini kwa sasa ni mjasiriamali nyanja ya mama ntilie. Kiukweli nahisi hii kampeni ambayo imeandaliwa na Furaha ya Mama Chukua Tano imekuja kuongeza furaha na thamani kwa mama ntilie, kwa sababu sisi ni watu ambao tunasahaulika sana, hata kwenye mabajeti yanapotoka hatufikiriwi sana, aidha kuboreshewa maeneo ambayo tunafanyia kazi ama kuandaliwa vifaa ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kuitimiza hii kazi. Lakini kupitia hiki nauona mwanga wa kesho yetu ambayo inaenda kung'ara, na nahisi hii yote ni kwa sababu kwa kipindi hiki tunaongozwa na mama. Kwa hiyo angalau na sisi wa mama sasa hivi tumepata fursa zaidi. Kwa upande wangu nimefurahi kwa sababu kwanza kuchaguliwa kuwa mgeni rasmi kwenye event kubwa kama hii ni heshima, na hii pia inanipa nguvu kwamba sasa hivi thamani ya mama ntilie inaenda kupanda. Kwa hiyo mimi nawashukuru Furaha na mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Nashukuru kila mmoja ambaye amefika na ambaye aliniwazia. Kikubwa naomba tufanye kazi, tupendane, tuheshimiane, hakuna haja ya kugombana, hapa ni kazi tu.
Naitwa Jessica Njau, ni mhasibu na ni HR wa Furaha Media. Kwanza kabisa napenda kutambulisha kampeni hii ya Mama Chukua Tano. Mama Chukua Tano ni kampeni ambayo imejikita kwenye kumuinua mwanamke mjasiriamali, mfanyabiashara mdogo mdogo, na kupitia kampeni hii tunaenda kutimiza malengo ya maendeleo endelevu. Kwa lugha ya kigeni inaitwa Sustainable Development Goals. Na malengo haya ambayo tumetarajia kuyafanya kwenye kampeni hii ya Mama Chukua Tano, tunaanza na kutokomeza umaskini. Kwanza kabisa tutahakikisha tunawapatia wajasiriamali elimu inayohusiana na biashara. Elimu hii itawafanya wajue jinsi gani ambavyo watafanya mahesabu yao kwenye biashara zao ili kujua kwamba wanatenganisha vipi faida zao na gharama zao za kuiendesha ile biashara. Lakini pia tutawasaidia kuwaunganisha na watu wanaotoa mikopo kwa ajili ya kupata capital au mitaji kwa ajili ya kukuza biashara zao. Lakini pia tutajikita kwenye usawa wa kijinsia. Tutahimiza na kuongea na wanawake wawe katika nafasi za uongozi kama ambavyo walivyo wanaume. Kwa hiyo tunaamini kabisa watakuwa inspired, na kupitia kampeni hii tutapata viongozi ambao ni wanawake wengi zaidi. Lakini pia hatujasahau maji safi na usafi wa mazingira. Kitu kingine pia tumefocus kwenye nishati safi na nafuu. Tunajua kwamba mamalishe wengi wanatumia nishati kama mkaa na nishati nyingine ambazo zinaweza kuharibu mazingira yetu. Lakini kwenye kampeni hii tumejikita kwenye kutumia nishati safi, mfano panels, nishati zile za jua pamoja na gesi. Kwa hiyo hapa tutaenda kumsaidia mamalishe au mjasiriamali kupata nishati kwa bei nafuu. Naomba pia niwape matokeo ambayo yatatokana na kampeni yetu hii. Kwanza kabisa tutapunguza umaskini kwenye jamii yetu ya Kitanzania, lakini pia tutakuwa na usawa wa kijinsia. Tatu, tutakuwa na afya bora pamoja na usafi bora kwenye jamii zetu. Lakini nne, tutakuwa na matumizi mazuri na nishati bora katika Tanzania yetu, kwa sababu tunajua mwanamke akiguswa ni kama umegusa jamii nzima. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru Furaha Media kwa kuona umuhimu wa kampeni hii, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wote mlioweza kufika hapa, na Mungu awabariki na Mungu ibariki Mama Chukua Tano. Asanteni na karibuni.